Ama siwe wa kwanza.
Huyu mama anashona manguo za church.
Ya?
Anashona nguo, anashonea watu nguo kanisani.
Nguo za nini?
Mavazi ya kuvaa church, hiyo Salvation Army.
Yo zile mnafanga kule.
Sasa mimi nilikuwa nimeongea na yeye nimlipe. Lakini sikuwa nimepata pesa bado. Mwenyewe akakuja akaniambia ako na nguo na anasikia kunibariki. Mimi nikamwambia kama umejisikia sawa. Sasa yeye akaniambia niende mahali anafanyia kazi aende anipime. Mimi nikaenda. Kwenda mara ya kwanza tena akarudi akaniambia naona umeongezeka tena ukuje nikupime. Sasa mimi wakati nilienda akanipima akaniletea hiyo nguo. Tena hiyo nguo ikakuwa na mambo mengi. Anza kusema venye amenishonea nguo. Sasa mimi nilimrudishia nguo.
Ikawa na mambo mengi kama kane nguo inaongeanga.
Yaani sasa yeye ndiye alikuwa anaongea.
Ni yeye alikuwa anaongea.
Anaambia watu venye amenishonea nguo.
Kwani ni dhambi kuambia watu?
Sasa anaongea ile simu. Yaani sasa anaongea kila mtu na tulikuwa naye wawili. Sasa yeye anasema hapana, hapana pastor.
Si ni vizuri tu.
Zingine.
So akaendelea kuongea ukamrudishia nguo.
Sawa, hata mimi nilisikia mimi nilimrudishia nguo yake.
Ukajamu.
Nikamrudishia nguo yake. Sasa hiyo nguo wakati nirudisha, tena akawa amepatia mzee wangu long nyingine, trouser.
Ati aka?
Tena akawa amepatia mzee wangu tena trouser nyingine. Hata huyo alimpatia manguo. Sasa
Akupatia manguo tena.
anasema hizo manguo kabla atuletea alikuwa ameweka kwa nyoka. Zimelalia kwanza ndio akatuletea. Sasa alishafanya mambo yake, hata tufanye aje, ametufunga tu wote.
The whole church.
Kanisa yote plus na nyumba yangu. Hata huyu alisema huyu karibuni anapata accident.
Akatoto. So kanisa amefuga mpaka pastor.
Mpaka pastor.
Msikuwe mnaniletea chakula na nini. Church. Watu specific kulingana na ile habari nimesikia hapa. Mimi msikuwe mnaniletea kitu. Unasikia church, the whole church wako hapo kwa mtandao. Na ni nani alisema church yote imefungwa? Ni wewe ama ni watu wote?
Huyu mtoto tulikuwa kwa nyumba. Huyu mtoto wakati alianguka chini, saa zingine akianguka huwa juu niliona watu wamenitenga, nikaamua tu mwenyewe nitakuwa namuombea tu venye juu ya kuanguka kwake.
Watu walikutenga.
Sasa hakuna mtu alikuwa anakuja, akianguka watu wanakaa.
Na pastor.
Na sasa pastor amefungwa hawezi kuja. Sasa peke yangu. Sasa ile namuombea ndio alianza kusema wewe haujui, unajisumbua. Sasa hapa alianza kusema venye amefunga, venye ameua, nguo zenye amepatia watu, venye amebariki na nguo wote chachi wanahangaika.
Church mko wengi. Mko wengi kuliko sisi.
Nyinyi ni wengi.
Nilikuwa nataka tuanze kushona na bibi yangu. Hata mimi kama mngekuwa wengi ningeanza kushona na mimi nikiwafunga ndio wakae hapa. Nyinyi mnakuwa na mambo mingi. Sasa kutoka siku ya leo msichana amefunguliwa na ako huru, huru kabisa.
Amen.
Ninajua ule mtu alimdirect hapa ako na testimony. Ako na testimony ya vile mambo imetendeka. Na waliletwa na mwingine naye alikuwa hii kesi ni mimi hapa ninashughulikiaga pande hii. Pande hii mimi ndio daktari. So ukienda, hata ukienda kwa daktari wa kienyeji atakutuma hapa. Huwa anawalivaa, ikimshindikana anaandika anasema ulete hapa, ulete, aletwe hapa church. Mimi ndio nashughulikiaga hizi kesi. Hizi kesi gumu gumu. So kutoka leo Bwana ambariki, Bwana amtetee. Na muache grudge na huyo mama, muachane na yeye, msiongee maneno yake, msiongee maneno ya hiyo church. Kama mtatoka mtoke, msiongee maneno yao, muende kabisa na msishughulike. Sawa sawa? Mfanye hivyo. Wewe ile kitu nataka ni moja. Bible inasema hivi in the book of John. Sema chapter 9 verse 25. Nasemaga si huyo mtu alikuwa mwenye dhambi. Si ni mwenye dhambi huyo amekuombea. Nasema mimi hakuna kitu nataka kujua. Ile jambo nasema sikuwa naona, lakini sasa ninafanya nini? Naona. Uachane na mama, uachane, msiongee maneno ya church, sawa? Msiende mkiongea ongea maneno ya church. Hata hivyo mmesema mambo ya pastor ati alikula akafungwa. Msiwahi ambia mtu mwingine. Ni sawa? Juu kuna watu watakutafuta juu ya hiyo maneno. Waanze kutafutia mambo ingine. Uachane na hiyo maneno. Wewe jambo moja, mtoto alikuwa mgonjwa na alipona. Sawa?
Wakitaka kujua mahali mtoto aliponea, uwalete uwaambie wewe ni mgonjwa, twende ukapone. Haleluya. Jina la Bwana ibarikiwe. Sisi tunaabudu Yesu aliyesulubiwa, akafa na akafufuka. Hatuhitaji sasa sisi manguo. Hata tukikuja tu hapa na makaratasi, bado Mungu anabaki akiwa nani? Akiwa Mungu. Bwana asifiwe. Unaona wewe ma ulikuwa unasema unalia huu hauna nguo sijui nini, nasikia huyu ako nazo na havai. Ulikuwa unalia huu Mungu naomba nguo. Naye Mungu ile kitu amekupatia ndio ya dhamana kuliko nini? Sasa manguo ulichoma ama iko tu hapo?
Huko.
Ya msena yako iko chache.
Nilimpelekea ya huyu na ya huyu ndio ziko kwa nyumba.
Ya msena huyo
Ya bwanangu na yangu ndio ziko huko.
mkampee. Unajua nguo, maana ya nguo ni nini? Maana ya nguo ni anointing. Ukipatia mtu nguo umempatia roho yako. Ukipatia mtu pesa umempatia roho yako ya pesa. Sasa nguo ni anointing. Na ndio Elisha alirushiwa nguo na Elijah akashikwa na unabii. Umewahi soma hiyo maandiko? Alirushiwa nguo hivi akaishika akawa nabii. Nguo inakuwaga anointing. Vitu zingine si za kucheza nazo. Hata kiatu hufai kupea mtu ati nipatie kiatu niende nyumbani nirudishe. Aende miguu. Aende bila kiatu. Akienda na hiyo atakuachia spirit baya sana. Kuna vitu hufai kucheza nazo. Hufai kucheza na nguo, hufai, even Bible hufai kupea mtu Bible yako asome, anunue yake. Bible yako ni ya kutoa ibada na kusoma. Juu ikifanywa ibada urudishiwe, utachanganyikiwa. Si ni sawa? Kuna vitu ambayo hufai kucheza na. Hata kukula chakula hufai kwenda kukaa na watu hapa mkule na huwajui. Watakula, mkienda mkule mnakula buzi ama nyama imechinjwa, hujui imeambiwa imechinjwa kwa nini wewe unakula. Sasa unapata kuna ma problem mingi sana. So nguo usiwahi kubali. Usiwahi kubali. Kuna tulienda nyumbani kwangu siku moja, nani akachukua kabuti. Huyu ule kijana ako kwa keyboard alikuwa ametoka huku, nikamuita, akachukua kabuti yangu na faranga akavaa. Nikaipeana mimi. Unajua naweza niletea roho ya kinanda. Sasa nitaanza kucheza kinanda na ako na wasichana kaa 10. Wewe hata huyu ataitishwa namba. Nipe namba. Nipe na. Sasa nikaona hii spirit means nikaipeana. Na hivyo ndivyo nafanyanga. Nguo ni anointing. Mtu yote yako hapa, ukipeana nguo, pe ule mtu unajua, na usipee mtu hivi hivi. Unaweza patia mtu akufunge. Hawa mumesikia amefungwa na nguo. Viatu zinafunga watu. Chakula inafunga watu. Kuna watu wanafungwa na mashida na vitu tofauti tofauti. Jina la Bwana libarikiwe. So inua mikono juu tuombe. Bwana wa mbinguni akubariki. Na nena baraka kwa watu wako. Bwana wabariki wakitoka na wakirudi. Neema yako iwe juu yao. Asante Bwana, hiyo roho imeondoka ya nyoka hapa, isiwahi rudi, isirudi kwa watoto wetu, isirudi kwa madhabahu, isilete mateso kwa familia, isilete mateso kwa mtu yote ambaye ako ndani ya nyumba hii, wale tulishiriki na wao na wale ambaye Baba wetu wa mbinguni hawakukuja leo. Hiyo roho isiwaguze katika jina la Yesu, na isirudi kwa huyu msichana katika jina la Yesu. Naomba neema ya Mungu ifunike kila mmoja ambaye ameitanishwa na hii kanisa la Christ Warrior, yote ambaye ako ndani na yule ako mbali, ikamfunike hiyo neema ya Kristo katika jina la Yesu. Na kutoka leo Bwana kuwe na ushindi kwa hii family katika jina la Yesu tumeomba na hata kuamini. Amen. May the grace